Mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota Julai 12, 2023 ameendeleza ziara yake katika kata ya Hinju ambapo amezungumza na vijiji vya Hinju, Kitachi, Malongo na Chiwindi. Mbunge huyo amekutana na changamoto ya wananchi kukosa pembejeo kutokana na mfumo, huku akiwataka wananchi hao wasiojisajili wajisajili, kwani asiyejisajili hatopata pembejeo. Faida Online TV tumekuandalia taarifa hiyo. Mimi naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Kweli mashamba yao na walichokipata havifanani. Yaani kuna mashamba madogo wamepata pembejeo nyingi, na kuna timu kama ya kina Mzee Mkoo na wengine wana mashamba makubwa lakini wamepata pembejeo kidogo.
Kuna mikopo kama huu utozi
Nilikuwa nateta na afisa kilimo hapa, akasema wale ambao waliripoti mapema hili waliwasiliana na bodi na wakarekebisha zile taarifa.
Kuliko moja tu shambani
Kwa hiyo hapa anatoa maagizo kwa watu wake ili watu wa aina hiyo.
ya maji.
Lakini kuna changamoto nyingine nimekuta hapa kwa mzee wangu wa katikati hapa, kwa ekari 40 kwa hesabu ya kawaida kuna miti isiyopungua 1000. Yeye alipouliza idadi amesema 500. Sasa alichokipata hiki ndio kilichostahili, kwa sababu mifuko mitano ndio kila mfuko, mifuko 100 mfuko mmoja. Kwa hiyo alipunguza idadi huyu. Na kuna watu ambao
Na shemeji yangu kamuoa dada yangu na eka zisizopungua 50.
hawajasajiliwa.
Mimi nina 30.
Hata kama taarifa ya kwanza ile ya kijiji cha Chitachi yasema kwamba kama asilimia 90 hivi bado.
Nikamwambia shemeji, eleza ukubwa shamba ulipo, eleza
Sasa wale ambao hawajasajiliwa lazima wajiandikishe, ile wale watu wa bodi waje kuwasajili, kwa sababu kwa utaratibu huu utaendelea miaka yote, hakuna mtu atakayepata pembejeo bila kusajiliwa.
kama mnavyodanganyana, sawa. Amezungusha ekari 34, yaani amekata shamba lake hivyo akapita huko. Kwanza nimwambia faida nakwambia, hii anaweza kupita mtu akasajili akasema kwake, akasema kwangu, sema hebu tuende kwenye mfumo shamba lako ulilosajili na kura, ukiangalia 34 watulizungusha kura 34 kura za kwako, mbona umekuacha ya kwako.
Ile ya kuleta pembejeo mifuko hapa na mtu mbabe mwenye kilendo kapata mifuko mingi, ile haipo tena. Tutaendelea kuboresha hizi takwimu kila mwaka, lakini utatumika utaratibu huu kwamba idadi ya miche katika shamba lako ndio kitu ambacho kitaongoza wewe upate kiasi gani cha pembejeo.
Lakini ya pili tukapata dawa inaitwa kuteleza, sawa
Kwa wale ambao wana dosari lazima wajiandikishe ile dosari zirekebishe kwenye mfumo,
yule bwana akanisikia, lakini hakutekeleza.
na wale ambao hawajapata kabisa, haina maana kwamba mgao ule ulioletwa hapa ni wa mwisho, wanaendelea kugawa na hapo tutapata huo mgao.
Baada ya nimeitwa mimi, akaitwa yeye. Mimi nimetengeneza nimepata mifuko 11, nikapata na lita 21,
Na juzi wakati wa waziri mkuu tulikuwa na mkurugenzi wa bodi pale, tukamsisitiza mgao uanze haraka, kwa sababu sasa hivi muda mwafaka watu kuanza kupulizia.
nikapata 5 dawa sumu. Yeye ndo aliposema mimi nikakubali ushauri wako, nikapata dawa mimi nikutambua ujinga wako.
Lakini wale ambao bado lazima wachukue jitihada za makusudi kuhakikisha wanaandikishwa.
Na safari hii
Miradi mingine ambayo inaendelea katika eneo letu ni mradi wa REA, na hapa kuna changamoto kweli mradi, kwa sababu ulitegemea kwamba sasa umeshakamilika, lakini nimewasiliana na yule mratibu jana akaniambia bado, na akaniambia kuna mafundi wamekuja jana, na nimefuatilia hapa kwamba wamefika, na amenithibitishia kwamba mwezi wa 8 kwa kata hii vitawaka vijiji vitatu, kwa maana vinne, vitatu kwa maana ya Chitachi, Hinju na Malongo. Chiwindi ndio wanasubiri baadhi ya vifaa, lakini nyinyi kwenu vya kwenu hapa transformer na hizo nyaya zilizobaki kuvuta vyote vimenithibitishia mpaka mwezi wa 8 atakuwa ameshawasha tayari kwenye mpango wake. Swala lingine ambalo mradi mwingine ambao tunaotekeleza ni mradi wa maji. Mna mradi wenu hapa ambao mmelalamikia kwamba maji sio ya kutosha na virura havitoshi, na tutaambia watu wa TARURA waongeze virura, watu wa RUWASA. Lakini tuna mradi mwingine tunaotekeleza katika eneo letu hili. Tuna mradi ule wa Makonde umeshaanza kutekelezwa tayari. Tunatoa maji kutoka Mitema, fedha bilioni 84 tumeshazipata, na mkandarasi yuko site anasambaza maji Wilaya ya Newala, wilaya ya Tandahimba na wilaya yetu ya halmashauri na halmashauri ya mji wa Nanyamba. Na kwetu tutapata maji kutoka Nanda tutafika mpaka Nambau. Inajengwa tenki kubwa kati ya Nambau na Nyundo pale, na kata zetu za maeneo haya tutapata maji. Kwa hiyo tutakuwa na vyanzo viwili, mradi wetu huu hapa na ule mradi wa Makonde. Ule mradi wa Makonde unakuja kuongeza maji, tutatumia matenki haya haya, na kama itaonekana kwamba idadi imeongezeka, basi RUWASA wataongeza hayo matenki mengine, lakini mkandarasi yuko site tayari, na hapa walishafika kuangalia kwamba maji yakifika wataingiza kwa mtaratibu upi.
Kutoka katika kata hii ya Hinju, mimi sina la ziada. Naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.